Direct kwa mjadala yenye ilikuwa inasema, inauliza swali between William Ruto and Raila Odinga in their so-called broad-based government, who is fooling who? Sitaki kuenda mingi watu wana nini and the Raila phobias. Tulizeni boli bwana, Raila hayuko uongozini. Okay, ile kitu naweza sema ni, Mr. Speaker, one thing I know and Bwana Nelson asasema,
Nimesahau kitu moja. Kuna kitu uliongea hapa. Ruto mahali popote, mahali anaenda kuchukua loan mpaka aende na Raila. Hiyo nimekuambia. Uwe hakuna loan, hakuna loan walienda pamoja.
Huko alikuwa na Raila China.
Hakuna loan yenye inaweza kuja hapa bila Raila kusaini.
Na kuuliza huko
Watafanya nayo nini?
Nani?
Opposition mpaka isaini.
Nani Biko? Huko alikuwa na Raila.
Walikuwa pamoja. Ndio mimi nakwambia hawa watu walikutana, wewe hujui. Mimi nakwambia, mimi najua majamaa.
Oburu ni nani?
Oburu ni ndugu ya Raila, kwani wewe tembea na ndugu yako Makende hii?
In as much as I know, mi kama mfuasi sugu wa Raila Odinga, this is the first and maybe the last I will say with certainty ya kwamba Raila Odinga will not be on the ballot box 2027. And if, as I've said earlier on, if Raila Odinga will be on the ballot, my vote is for Raila Odinga. Hata kama itakuwa moja.
Chukua swali mbunge.
Hata kama
Chukua swali tafadhali pale. Kuna swali hapo.
okay, kuna swali Mr. Speaker. Sasa mimi ndio nimpeleke.
Kuja uchukue mic tafadhali.
Wanaanza.
Shida ni nini na mko
Bwana Spika, nimeshukuru sana kunipa hii chance. Mbunge unaongea uongo mtupu hapa. Ile kitu mimi nataka kueleza ama ile kitu nataka kuuliza kwako, Raila akiwa ataingia kwa serikali, ataingia kwa ballot, ako na kura ngapi? Na addition to that, zile kura zilipigwa 2020, 2022, tulipiga kura ngapi na za Raila ni ngapi? Kama upande hiyo wa kwenu mlipeana 800,000 kura, na ile hizo kura 800 ndio ataingia nazo kwa serikali.
Thank you so much, Mr. Speaker. The honorable member here anapenda tu kuchukulia time zangu bure. Hakuna swali hapo. Course, ngoja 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 ngoja.
Ameuliza jana mlipea Raila 800,000.
Msiweke mambo yako kwa mdomo yangu.
Narudia ile swali yenye yule ameuliza.
Ile kitu nimesema hapa, na ndio nakwambia kuna watu wengine hata ukiweka kwa darasa kusoma kwao ni ngumu. Nimesema kama Raila Odinga atakuwa kwa ballot, kura yangu ni yake, hata kama kura yangu ndio itakuwa kwa nini yake peke yake. Sasa wewe ingine yote unasanya, yote unasanya kutoka kwako, sasa unaniletea nini? Ile kitu nasema ni hivi.
Mheshimiwa, utaniruhusu nikuulize swali.
Sasa,
Kura ya urais umepoteza mara tano. Mara ngapi? Nne ama tano? Mara tano, si ndio? Ya Afrika mara moja. Alafu sasa tena 2027 tena unataka kupoteza. Hata Raila akisimama, so peane Ruto jumshua pia. Au unapenda kupoteza?
thank you so much, Mr. Speaker. Nyinyi ndio watu wenye hamjui kile mnafanya, ndio sababu mnaingiza William Ruto kwa kiti, alafu kesho mnaanza kulia. Mimi hata kama ninapoteza siliagi. Sili, sili, sili.
So ulilia hapa 2022 ukasema Ruto ameibia Raila. Si nyinyi ndio mlifanya maandamano? Maandamano zilikulia.
Okay, fine. Okay, fine. Kuna siku tumeanza kulia ati ya kwamba Raila Odinga, we na serikali yako unatupeleka vibaya. Kunaye? Hakuna. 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 Na nasema nikiogopa Mwenyezi Mungu ya kwamba Raila Odinga ako sawa na Raila Odinga ako sawa na Raila Odinga, for your information, members of parliament, members of Bunge Assembly, ya kwamba Raila Odinga ni msafi kama pamba. Kama Raila Odinga angekuwa msafi, kama Raila Odinga angekuwa msafi, dunia mzima huwezi challenge a sitting government while you are there. Raila Odinga has challenged the regime of Moi, the regime of Mwai Kibaki, regime of Uhuru Kenyatta. Ako hapa. Desmond Tutu alitoka South Africa, anakuja kuona huyu Raila ni mtu aina gani, anapinga serikali akiwa hapo hapo. Alikuwa anaitwa Indira Gandhi wa India, alienda exile. Aliporudi kwa nchi yake, anaenda kukomboa nchi yake, aliuawa. Raila Odinga ana challenge the government akiwa hapa. Raila Odinga ni msafi kama pamba.
Nani mheshimiwa? Nani wabunge mtulie. Mheshimiwa Miss. Mheshimiwa Miss. Raila Odinga huwanga anapinga serikali 10 years ama anapinganga miaka 2 anaendea handshake? Kuna ile kupinga mpaka mwisho na kuna ile kupinga kidogo alafu anaingia ndani.
Whether you call it 1 minute, whether you call it 1 second, that's up to you. The fact remains, if I pick it from 207, hawa wanaibia Raila, then ukimuibia utakula kwa amani, lazima uende mtafute. Utakula kwa amani, and I like that. I really like that. But one thing I must tell Kenyans, one thing I must tell Kenyans.
Senior, kwa nini mnasema kila siku Raila anaibiwa? Si anashindwa. Kwani mjaribu kubadilisha hii kitu? Raila huwa anashindwa na mbona mnasema anaibiwa?
Okay, thank you so much.
Huwa anashindwa.
Thank you so much, Bwana Deputy Speaker. Najua unapenda tu kunisumbua, lakini wabunge, hakuna siku nitasema mahali popote hata, and I'm so much unlucky, sijawahi pata forum mahali viongozi kama hata Raila akiwa hapo na William Ruto na takataka yote au ni Uhuru Kenyatta, nitawaambia SK Macharia aliwaambia nini? The only kura yenye ilipigwa na haki ya 202 peke yake. SK Macharia alisema hapa, mimi nikipata forum nitawaambia William Ruto ulimuibia na hujakula kwa amani. Hey, kwani tunaogopa nini? Unaogopa kufa? Okay, vijana si walienda bunge, eh? Alafu wana tunaogopa nini? Ile kitu mimi nasema ni hivi, Raila Odinga ako sawa, na niko na hakika Raila Odinga hatasimama, na kama hatasimama, mimi nafuata Raila Odinga step by step. Akipiga nini? Akipiga hook step, there I am. Akiwa ako hapo akisema niko hapa, I'm here to stay, there I am, there I am. And hakuna nini, my friend, tusidanganyane. Unajua, even if Bwana Kingpin, hata tukishout to the top of our voices, hii haitatoa William Ruto. Whether we shout to the top of our voices, haitamtoa. Tafuteni another strategy. Huyu mbunge hapa amesema, huyu mbunge hapa amesema, amejaribu kutoa nini kwa nini ya Gen Z, akawaambia tutachukua kura, lakini hiyo kura kupiga itakuwa nadra. And it is true, William Ruto ni jambazi ingine ambaye hamjawahi kukutana naye, mtakutana naye. William Ruto ni jambazi sugu na mtamtoa hapo rahisi vile mnafikiria.
Atatoka. Na kule tulipoingia atatoka namna gani?
Ukijua umeongea sitakupea mic.